But Kenyans are asking, who is Miru System Company Limited? This is a South Korean company with a very bad history of rigging elections across the world. Their global failures are well documented, having faced allegations of faulty technology in Argentina, Philippines, and the DRC, where they deployed their equipment and technology. In 2018, Miru Systems Company Limited supplied BVR kits to the Democratic Republic of Congo. Reports show that they delivered the election equipment 6 months late. Following the controversy, the South Korean government publicly distanced itself from this company.
Miru.
Alafu unajua huyu ni the truthful man. Kuna vitu huwa akiongea nchi ama taifa lazima tuanze kutilia maanani ama tuweze kuvichukulia katika hali ya uzito kidogo. For now they're just allegations, but according to the time yenye hizi vitu Rigathi amekuja kuongea, alafu na ile period towards election, ile siku ama labda miezi ambayo imebaki kuelekea uchaguzi mkuu, ni kitu ambacho labda kinaleta hisia kidogo.
Mshike, mshike. IEBC kwanza kitu wanafaa kutuelezea ni kwamba mbona tuko na president mwenye term yake ili expire? Why are we still
See, according to ile High Court ilikuwa imesema elections were supposed to be in this year. Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Si ni August mwezi tarehe 10.
Breaking news now, the High Court has ruled that the general elections should not be held in August 2027, but should be held this August 2026. According to the ruling, every fifth year of an election means that the election should take place during the fifth year after the last general election, not after a full 5 years.
Why do we have a president whose term already came to a close? But also now to this whole Miru system. Why are we getting another system? Yenye tulikuwa tunatumia, what happened?
What happened? Kwa nini ubadilishe kitu chenye tayari kinafanya kazi na kinafanya vizuri? Why should you change it?
But that is the model yenye Kasongo na watu wake wanatumia. So they came, they met NHIF. Of course, it wasn't like a perfect system. There's no system that is perfect.
But it was working.
Instead of like making it better, na kuna msee alisema ilikuwa inahitaji I think only 6 to 7 billion kui-upgrade ikuwe better kabisa.
Ikuwe better kabisa.
Wao waliamua kuitupilia mbali watumie 104 billion to buy the SHA system.
This SHA, the software, they say they bought the software for 104 billion. And are selling Kenya Pipeline for 106 billion. Are you not joking? Yeah, somebody is fooling others.
Gachagua anasema hapo hii system inafaa kucost 4 billion lakini wameiquote at 6.5 billion.
I have information that SHA will collapse.
Hiyo extra money inaenda wapi?
2.5, bro, unajua kuna channel fulani TikTok inakuwaga dedicated on just telling us how much money 1 billion is. Bro, 1 billion money is a lot of money.
Is a lot of money.
1 billion Kenya shillings. Na hiyo ni pesa tu wana quote tu hivi, yani imepita tu ndo 2.5 hivi tu.
Wanasema tu ni inakaa kitu rahisi sana.
So we are supposed to spend 6.5 billion on elections. On elections.
On elections. And we already have a system.
Exactly.
Why should we implement another system? Ama it's just a way that Ruto is using to rig the elections.
Don't rig elections. Today there is no Baba. And that must come out very clearly. The one we will come and have a handshake with and say, "Baba akisema ni sawa." We will not listen to words like stability of the country. That will not make sense to us.
Because currently we all know that Ruto has lost that popularity. Huu jamaa sahii ukitembea kama mtaani hivi upate watu 10, tisa wako against Ruto.
Tisa na nusu.
Ama tisa na nusu.
Hata huyo mtu mmoja ako 50-50.
Hata huyo mmoja ako chwani chwani. Sasa I think hii inaweza kuwa moja kati ya zile njia ambazo Ruto anajipanga kuhakikisha kwamba anazidi kusecure power after the general election 2027.
Hiyo ama tu anataka aibe tu do. This whole IEBC story is a very touchy subject kwa sababu we do not trust in IEBC.
IEBC wants to burn this country.
And I think that is obvious. Especially even the chairman, Mr. Ethekon.
Ethekon.
Vile ambavyo alikuja into office, it is very clear that alikuja into office kwa sababu mtu fulani alitaka yeye ndo aingie pale.
Like through favoritism.
Good. Kuna mtu alisema Ethekon mwenyewe ameadmit kwamba he did not apply for this job.
Chairman of the IEBC,
Admitted in parliament he did not apply for the job.
Erastus.
Yes. How did he find it?
He was approached.
Yes. So who is creating the referee?
The person who approached him, who gave him the job.
Yes.
He was handpicked for this job. And the people who handpicked him, they are people who are very, very close to the president.
To the president.
Kwa sababu Ethekon used to work for, was the chief of staff for governor of Turkana, Nanok. And they also related to Nanok. Nanok now works in State House. So are you going to tell me that it is by coincidence that Ethekon is there?
No. Huyo ni msee labda tu alisema, "Ah, wewe ni msee wangu.
Kuja ucheze hapa, tutaona vile itaenda.
kuja ucheze hapa. Tutaona vile itaenda, yeah.
You know? So ruling party imekushikia nyumba ya 200M, alafu wataenda elections na wasee wengine, alafu we expect you to be non-partisan.
Z.
We expect you to be neutral.
Z. Itakuwa kazi ngumu sana.
Unatubeba ufala.
As we speak, Wakenya hawana imani na IEBC.
Kuna mtu alikuwa anasema ati Ol Kalou ili restore our faith in IEBC. No, it took people to prevent rigging, not IEBC. IEBC was open to it.
Watu wenyewe ndo waliamua kulinda kura.
Good.
Ya kura ilionekana katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambapo makundi ya wakazi yalionekana kuzingira vituo vya kupigia kura katika eneo bunge hilo. Wakazi hao wakisema hatua yao imesababishwa na kukosa kwao imani na tume ya IEBC.
IEBC was open to the idea of rigging. It is the people who stopped IEBC. So even as we go into this coming election, what more we can do is we must create our own systems. Kuna ile People's IEBC itakuwa inahesabu kura.
People's IEBC,
Our People's IEBC will be tallying this election to prevent any possible rigging.
But also we as the people must go out there and guard our votes because hizo ni kura zetu. That vote is your voice as a mwananchi.
Kabisa.
Na haifai kubadilishwa kwa aina yoyote.
Haifai kukuwa wasted. Na pia nilikuwa nafuatilia history ya hii Miru Systems. Okay, according to Gachagua anasema kwamba ishai kutumika hata DRC. But vile ilitumika, inasemekana kuna around 45% ya watu walikosa kupiga kura kwa sababu ya malfunction of the systems. Like ni kama ilikuwa it's a target kufanya watu katika eneo fulani. Unajua labda tunaweza To suppress their votes.
Kusuppress their votes.
Labda tunaweza sema pale mlima watu wengi si wako DCP, tunajua wako opposition. Hapo sasa systems zifail time ya election.
In the Democratic Republic of Congo in 2023, election observers reported that up to 45% of polling stations experienced equipment malfunctions, and this potentially excluded 17 million Congolese from voting.
Itakuwa mbaya.
Si unaona itakuwa mbaya? So it's like inaweza kuwa ni trick ingine ambayo Ruto anataka tu kutumia kuhakikisha kwamba bado anarudi pale. Sababu labda ameangalia akienda huku ni mbaya, akienda huku ni mbaya, so anajaribu kutafuta another way ya kuona kwamba anaweza kubaki katika uongozi. But mi kitu ningependa kusema tu, as responsible citizens, let us be on the lookout during the general election. Tuhakikishe ya kwamba ile kura ambayo umepiga inafikia yule msee mwenye ulikuwa umempigia.
Si mimi nilikubaliana na nyinyi nitainua kina mama watoke pale kwa mavumbi, watoke kule kwa mvua, waingie kwa soko hii. Iko bottom up kuliko hii. Si ile bottom up tulisema ndio hii?
Up to this far yenye tumefika, bado anasema ya kwamba anataka kuhakikisha kwamba zile promises zake zote amezifanya. Bro, niambie how far yenye sahihi tumeenda na ni muda gani ambao umebaki yeye katika uongozi kuweza kufulfill hizi promises zote.
Shida yake ni kwamba he does not respect Kenyans. Anatuona sisi ni mafala.
Wale majamaa wengine ni mafala.
Jamaa fulani pale alisimama akauliza swali, kuna shule ilifaa kujengwa but haikuwa imejengwa. Sasa alikuwa anajaribu kuquestion like ulisema hivi alafu in reality haikuhappen. Ye bado akasema hiyo tutamalizia. Kwanza sasa hivi vile tumekuja, tunafaa kuanzisha shule mpya hapo ya huu itakuwa kama ya Remembrance ya Johana Ng'eno.
Johana Ng'eno.
Alafu hiyo tukimalizana na hiyo, hiyo pia itashughulikiwa.
Vile mimi naenda kuanzisha university ya Emurua Dikirr hapa ambayo itaitwa jina ya ndugu yetu Johana Ng'eno, alafu iendelee na watoto wenu wasome, KMTC wasome, wale wa primary school wasome.
Wale wa university tusome.
Si alisema airport ya Narok iko complete. Ingia uone mapicha ziko za Narok airport.
Ni mbaya.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Bro, you see this guy anajuaga wananchi ni wajinga. So kitu atafanya ni kurudia zile zile vitu zenye zilikuwa zina excite watu. Ukiambiwa market imejengwa unasema hey!
Hii soko iko tayari. Na mimi nataka ni hand over hii soko ndio wafanyabiashara wa hapa waanze kufanyia biashara hii soko kuanzia next week.
Ujiulize hiyo market wewe itakusaidia aje? Wewe ni mara ngapi umeenda sokoni ukasema, "Ah, I think tunahitaji soko ya ghorofa"? How many times have you gone to a market and said we need a story building for a market?
Bro, mi hata sikumbuki.
Hizi masoko unasikia president anajenga, they're not for wananchi. They're just ni vitu aweze kuquote mahali aseme nilijenga soko fulani ili atumie material zake alipwe.
Alipwe.
He's a contractor. He's not a president. Kitu anatafuta ni contract.
Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya.
Useme haraka.
Ako kwa kila sekta ya biashara.
God forbid.
One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel.
Nice.
Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles.
Okay. Now your head correct.
Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua.
Ni kama tu jamaa haezi beat zile allegations zenye watu wamekuwa wakimake.
Haezi beat kwa sababu, bro, mi nakuuliza ni wapi umeenda ukasikia watu wanataka soko ya ghorofa?
Sijaisikia.
Na mbona kila mahali, hata hiyo soko ali launch juu jana ni soko ya ghorofa. Nani atapanda huko juu kununua vitu? Sijui watu akili inaenda wapi. Ni yule jamaa alikuwa anasema hatukatai Ruto anafanya maendeleo, lakini anafanya maendeleo kwa bei ya juu.
Anafanya maendeleo. Kwa bei ya juu.
Hatukatai Ruto anafanya maendeleo, hatukatai, lakini Ruto anafanya maendeleo na bei ya juu. Kama nyumba ilikuwa ijengwe na shilingi 300,000, Ruto anajenga na milioni 1, 700,000 amechukua.
Na ni juu, na ni bei ya juu ili hiyo ya juu akule yeye.
Akule yeye.
Wananchi don't need most of these things that you are doing.
Kwanza kitu chenye unafanya tulikubaliana na chenye tulikubaliana Unafanya.
unafanya.
Swali yenye tunakujenga street kuuliza Ruto tu kitu moja. Vile tulielewana ulifanya na vile unafanya tulielewana. Hiyo tu.
Hizo ndio vitu tunafaa kumuuliza.
Na nakwambia I can't really blame him fully kwa sababu anaambia Wakenya vitu Wakenya wanapenda kusikia. Wakenya ni maduanzi na tukubali tu.
Tukubali.
Tunapenda hizo shiny objects. Hata hiyo soko ikilaunchiwa hapo watu walipiga manduru sana. Hiyo jana a lot of people are there making noise, but bro, hiyo soko hutatumia.
Sana, sana.
That's the truth. That soko you will not use it because it has been made as a spectacle.
Ameitumia kupush agenda yake. So, hiyo ni kama political survival.
Sina, unaona najenga masoko. But in real sense, how many people in Emurua Dikirr are going to benefit from that market? Unaelewa? Those are things that we must ask. But ukiambia Wakenya hivyo hawawezi elewa. Wakenya wanataka tu wasikie Talanta Stadium. Talanta, good, it is there, Talanta Stadium. Wewe
Inakufaidi vipi wewe kama Mkenya?
Kazi ya government ni ku make sure that there is an enabling environment for businesses to thrive. If you do that, investors are gonna come into this country.
Si ndio?
We're gonna have arenas, we're gonna have stadiums. Investors watakuja waseme hii nchi inahitaji stadium, awekelee stadium. So Ruto afanye kazi yenye anaweza, atoke aende, because sahii kuchange akili yake ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Hatuwezi change akili yake. So what you're gonna do, just exit the office and go. Let us have people who understand that a president cannot do everything. The work of a president is just to create an enabling environment for businesses to thrive.
Yeah. Kama uchumi uko sawa, tutajijengea nyumba.
Zetu. Good.
Kama nikienda nikifanya kazi zangu nashika dofiti, mbona nikose kujijengea nyumba? Yeah.
Na mimi nimeshinda nikiwaambia, mkitaka kushinda Ruto, mambo ya umati, ye ndio mwalimu.
Maneno ya kukimbia, sijui mnaenda Western mnapata watu watano. Mnaenda Kitale mnapata watu watano. Rigathi alikuwa Emurua Dikirr juzi akapata watu 10. Kama ni umati, mumeona kitu Ruto amefanyiwa kule Narok. Umati yenye ilikuwa siafu za watu. Saizi ndio huyu hapa Emurua Dikirr. Kwenye Rigathi alikuwa last week, ilikuwa this year, this week ama last week? Last week. Mkasema Gachagua amechukua Emurua Dikirr. Mtaaibika. Kama ni strategy, ile strategy mlikuwa mmeanza kueneza chuki, watu wachukie Ruto, hiyo mngeshinda. Lakini ya kubishana yenye mmeanza kuingia kwa game yake, you cannot beat him. Hiyo ndio mchezo yake hiyo.
Kuna kitu huyu jamaa anafaa kuelewa na akili yake ni fupi. Wewe ukuona rally za UDA Ol Kalou? Si zilikuwa hivi?
Sana. Sana.
Unaelewa?
Yeah.
The problem is hao wasee wamelipwa.
Mi kitu nilikuwa nataka kuongelea hii story ni, I think Ruto is just stage managing his rallies.
Into PR, my guy.
Yeah, hiyo ndio kitu anafanya. Watu walipwe, wakuje wajae. PR ipigwe, watu waone, enyewe huyu jamaa ako na numbers.
Niko na watu.
But in reality tunacheza kiOl Kalou.
Bro, ukiona the last rally pale hivi Ol Kalou, it was crazy. Ya UDA, it was crazy. It was
Hata mtu ungeambiwa huyu jamaa anaenda kupata 10K, ilikuwa 1K ama 5K.
5.
Anaenda kupata 5K ungeamini. Juu wasee wamepiga hizo manini za yellow, vitambaa, Wamama, branding ilikuwa juu.
Branding bana.
Lakini in reality watu wakaamua kuchagua ile kiongozi ambaye wanataka. So mimi hii story yenye huyu jamaa anasema, mi naichukulia kama hii ni stage manage tu. Watu wamelipwa, wamekuja kuonyesha ile, like kuuza ile PR ya kwamba rais bado ako na watu. Hii ni ile tu kusema rais bado ako na watu, but in reality hana watu.